Jina langu naitwa Emanuela Andrea, ni mwenyekiti wa baraza la vijana BAVICHA mkoa wa kichama wa Kinondoni. Leo niko hapa na ninyi kuzungumza jambo la kijana mwenzetu ambaye ni mwenyekiti wa baraza la vijana BAVICHA jimbo la Temeke. Anaitwa Deusdedith Soka. Kijana huyu alipotea kwa siku ya tarehe 18 ambayo ni Jumapili ya juzi iliyopita. Kwa maneno ya mashuhuda wanasema kwamba Soka alichukuliwa akiwa na Jacob Mlai ambaye ni katibu na Frank Mbisa ambaye ni mwanachama wa Chadema lakini alikuwa pia anajishughulisha na shughuli za bodaboda. Walikamatwa maeneo ya Buza kanisani. Mashuhuda wanasema kwamba walikuja kukamatwa na OCCID wa Temeke akiwa na watu ambao wamevaa kiraia. Baada ya kukamatwa wakapelekwa kituo cha polisi cha Buza. Baada ya wanachama kupata hiyo habari, wakaenda kufuatilia kwenye kituo cha polisi cha Buza, wakaambiwa kwamba hao watu hawajafikishwa hapa. Sasa tumepata ujumbe kutoka kwa katibu wa chama wa Temeke ndugu Benito Mwapinga. Ujumbe huo unasomeka hivi, naomba niwasomee. Ujumbe unasema kwamba namba iliyotuma huo ujumbe ni 0673703986. Kutokana na migogoro ndani ya chama baina ya viongozi wenyewe, tumeamua kuondoka kwenda nchi jirani hadi uchaguzi wa serikali za mitaa utakapomalizika. Meseji ya pili inasema tutawajulisha ndugu zetu baada muda tuliko. Huyu mtu aliyeandika mwenyewe anaonekana hata hajui kuandika vizuri. Lakini pia tumeona maandamano ya tarehe 26 yanaweza kuingiza nchi kwenye machafuko. Tumeamua kuachana nayo, hatuoni faida zaidi ya kuishi bila amani ndani ya nchi yetu. Ndugu Soka aliwahi kutoa press akasema kwamba endapo yanayoendelea nchini ya kutekateka vijana yataendelea, nitaongoza maandamano ya amani kupinga hilo swala siku ya tarehe 26. Na kwenye hii message hayo maandamano yamezungumziwa. Mwaka jana 2023 Soka alikamatwa kwa kosa la kudai kuuzwa kwa bandari zetu. Wakati Soka alikamatwa, walichukua simu za Soka mbili, wakamrudishia moja. Hiyo moja waliobaki nayo ndio ilikuwa ina namba hii inayoishia na 86 ambayo inatuma message leo. Maana yake tunapata kwamba polisi wamebaki na ile simu ya Soka. Leo wanaitumia kutuma message kwa watu kuonesha kwamba ni Soka ametuma message, ili kuhakikishia watu kwamba ni Soka kwa mapenzi yake mwenyewe ametuma hiyo message. Na sisi tunajua kwamba hii simu ya Soka ilibaki kituoni pale kituo cha polisi. Sasa tukirejea ukamatwaji wa vijana wa Chadema wa siku watu wanaenda Mbeya kwenye maandalizi ya siku ya vijana, polisi walivyomkamata Soka walikuja na picha ya Soka, wakawa wana Soka anasema yeye alikimbia akajificha kwenye kabati ofisini, ofisi ya chama ya Temeke. Sasa hawa polisi wakawa wanaonesha picha ya Soka, sio huyu. Maana yake ni nini? Maana yake hawa polisi walikuja na picha ya Soka wakiwa wanamtaka kumkamata Soka. Baadaye wamemkamata Soka na wenzake, lakini Soka akapelekwa kwenye gari la peke yake. Soka akafungwa pingu, Soka akapelekwa kituo cha peke yake, hajapelekwa na wenzake kwenye kituo kimoja. Tunapata maana kwamba Soka alikuwa ni mtu ambaye wamempania kumkamata, na wenzake wale waliokamatwa naye walikuwa wanaulizwa, we unamfahamuje Soka? Wewe ni nani yake Soka? Maana yake kuna taarifa ambazo walikuwa wanazihitaji kuhusu Soka, na walikuwa wanamtishia kwa sababu ya hayo maandamano aliyoyasema ya tarehe 26 kwa ajili ya kukemea swala la kuwateka watu katika nchi hii. Sasa nina mambo kadhaa ya kusema mbele yenu leo. Jambo la kwanza ni jukumu la jeshi la polisi kulinda raia na mali zake, na polisi ndio wanatakiwa kumjua mtu akipotea ameenda wapi, na ni jukumu lao kumpata huyo mtu kokote aliko na kumleta akiwa salama. Hivyo nataka Soka aletwe akiwa mzima, hajaguswa na akiwa salama. La pili, kwa vielelezo ambavyo viko hapo juu kama nilivyovisema, maana yake polisi wanamjua Soka yuko wapi. Ndiyo maana wametumia simu yake, ndiyo maana hao polisi wanatoka hadharani na kuwagombeza watu kuhusu maandamano ya tarehe 26 ya Soka. Wamejuaje kwamba Soka anataka kuandamana? Jambo lingine ni message hiyo inaonyesha kwamba ukisoma hiyo message unapata tafsiri zaidi ya tatu. Tafsiri ya kwanza, it's either waliomkamata Soka wanataka kumpoteza. Pili, waliomkamata Soka wanataka kumpeleka nje ya nchi, ama waliomkamata Soka wameshampeleka Soka nje ya nchi. Sasa basi, kama wameshampeleka au wanataka kumpeleka, wasitishe hilo swala mara moja na wamrejeshe akiwa salama. Jambo lingine, kwa nini polisi wa Tanzania wakimkamata mtu wanabaki na mali za mtu? Kama aliyefanya kosa ni mimi, mmenikamata, mmenipeleka kituoni, nimeandikisha vitu vyangu, kesi yangu ikiisha, kwa nini wanabaki na simu za mtu? Tunakosa imani na polisi wa Tanzania na tunaweza tukawashuku kwamba ni wezi. Kwa nini wanabaki na mali za watu? Tunakosa imani na hawa polisi. Na jambo lingine ambalo tunaweza tukalipata kwenye hii taarifa ambazo zipo ni kwamba Soka ameonekana ni threat kwa polisi kwa ajili ya maandamano aliyoyatangaza. Na hayo maandamano ni ya amani na ni maandamano ambayo yanahusu utekwaji wa watu. Kama polisi wanakwepa haya maandamano ama polisi hawataki kuwajibika kwa hii swala, maana yake polisi wamejipanga kuendelea kuwateka watu, ndio maana hawataki kuona haya maandamano yanafanyika. Sasa basi, kama wao wamejipanga kuendelea kuwateka watu, sisi tutaandamana kudai haki za watu, kwa sababu kila Mtanzania ana haki ya kuishi kwenye nchi yake, na kila mwananchi, polisi, kiongozi anatakiwa kuwa responsible na sheria za nchi. Sio tu watu wa Chadema wanakuwa responsible, wala sio tu wananchi wa kawaida wanakuwa responsible. Na jambo la mwisho ambalo nataka niseme ni kwamba kwenye hii nchi sasa hivi hakuna mtu ambaye yuko salama. Hivyo basi, nitoe rai vijana wote wa Tanzania wa vyama vyote, CCM na vyama vyote vya upinzani, wasanii wote, wafanyabiashara wote na kila mwananchi wa Tanzania anatakiwa asimame kudai haki yake ya msingi ya kuwa salama kwenye nchi yake, kwa sababu kwa hali ambayo inaendelea hakuna mtu ambaye yuko salama. Nashukuru.